Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametunemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na JOSEPH KIPITE. Na mbele ya kwanza kipindi hiki tutaweza kusihi ndugu msemaji aweze kuwasalimu na kujipresente na kuweza kufungua kipindi na maombi.
Mpendwa msikilizaji, pokea salamu tokea kijana anayekubaliwa na Bwana anayeitwa kwa jina la Kapakasi Kyavafula Jonas, akakwambia iwe kwako kuonja ili uone ya kuwa Bwana ni mwema na kuwa nimekuwa tayari kuweka kipindi mikononi mwa Bwana. Baba, kipindi hiki na kiweka mikononi mwako, ukilinde msikilizaji vile vile umpe kujua na apate kukubaliwa nawe kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Basi tunaendelea kushukuru Baba wa mbinguni aendelee kutusaidia, na mmesikia ya kwamba tumetokea hapa kwenye mitambo ya Radio Graben na Mungu ataweza kutubariki na kuweza kutusaidia. Mtatusamee semaine passée, ilikuwa semaine passée, ilikuwa lundi semaine tulikuwa na kwa samu tusikie mikrofoni ilikuwa na tatizo kidogo, na waza leo haitakuwa tena na tatizo. Basi gisi niliwaambia kwamba tutaendelea na kipindi. Kuna watu wengi wamejitayarisha sasa kutufuata na kuko wengine wenye viko tayari kufunga redio zao kusikia sauti yetu hapa kwenye mitambo. Basi wandugu wasikilizaji, tunashukuru sababu kuzungumza na population haiko kitu cha kulogota barabara, kinakuwa nguvu, tunakilipa bei kali, lakini tuko na vitu vyenyewe tunapenda tuoneshe, na vitu yenyewe viko na kwa kama viko kusie na msomaji Kapakasi, lakini tunajua kisimuko nafikiri juu ya ile maneno yenyewe tuko nasema. Tuko na andiko moja yenyewe tuko naendelea kuzungumzia hizi siku, na ile andiko na yenyewe mtaifikiria pamoja na sie. Na mkufikiria ile andiko, nawaza mtaendelea kuona kwenye tuko naendelea na evolution yetu kama iko nenda namna gani mu yenye tuko nasema. Tutasoma verset ya 1 Timothée chapitre 2, Timothée chapitre 2 verset 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Tuko na kazi ya kudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Nilikuwa nakuta watu wengi wanasema mahubiri yenyewe uko unafundisha Chipite ni kiburi. Utadumu kujionyesha. Kujionyesha haiko bien. Sababu kuko verse moja yenye Chipite ifu unajua inasema usifanye matendo yako mbele ya watu. Somez le verset ni Matthieu chapitre 2, ni verset ya Matthieu chapitre 5 6 verset premier yenye watu mingi biko naendelea kunipatia. Basi pourquoi unadumu kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana? Sasa Biblia hizi jicontredire. Kutokuelewa Biblia ndio yenyewe natesaka nini watu. Luc chapitre 5, Matthieu chapitre 6 7 verset premier.
Mathayo 7,
Verset premier.
msihukumu ili msihukumiwe.
Oh, 6 verset premier plutôt, 6 verset premier.
Angalieni msifanye wema mbele ya watu kusudi muonekane nao,
Biblia inasema mfanye mwayo yote, msifanye mema mbele ya watu, mfanye nini?
kusudi msionekane nao, msionekane nao.
Kusudi soma tena mzuri. Msi wala muonekane.
Angalieni msifanye wema wenu mbele ya watu kusudi muonekane nao,
Msifanye mema yenyu mbele ya watu kusudi mfanye nini?
muonekane nao
Yaani ananionyesha ile verse sasa Chipite. Huko unasema utadumu kujionyesha mbele ya nini?
mbele ya watu,
Na wanasema tusitafute kufanya mema yetu mbele ya nini?
mbele ya watu.
Sasa huko unatafuta sema unakatala venye Yesu alisema, si Yesu ndio alisema tusijionyeshe mbele ya watu. Ukifanya mema ile mbele ya watu unakuwa namna gani? Endelea verse ya chini.
Kwa maana kama mkifanya hivi hamupati zawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Endelea.
Basi wakati unapotoa sadaka usipige baragumu mbele yako kama wadanganyifu wanavyofanya ndani ya masinagogi na njiani, waonekane na watu.
Acha aone kisi mko wa nini?
Wadanganyifu.
Na banini? Rudia kwanza verse yenyewe.
Basi wakati unapotoa sadaka usipige baragumu mbele yako kama wadanganyifu wanavyofanya ndani ya masinagogi na njiani, waonekane na watu.
Wadanganyifu wanavyofanya njiani waonekane na nani?
Na watu.
Sasa unatoa sadaka iko zambi?
Haikuzambi, haikuzambi
Kuomba haiko zambi? Na sasa aone nyinyi mko nenda faa vitu muonekane na nani?
na watu,
Ndio Chipite kuna nenda jionyesho cha mtadumu kujionyesha kwa watu. Uko mudanganyifu. Niti Yesu hata jikontrediraka. Na Paulo sana sema tudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana, tujionyeshe kwa nani?
kwa watu.
Na Yesu asema tusijionyeshe kwa watu. Ungalisoma maandiko mzuri. Anja soma Mathayo. Hapo weko natafuta wafai waonekane na watu. Yesu alisema pale chini nini? Rudia pale chini Mathayo 6 verse ya chini sasa.
Toa. Lakini wakati wewe unapotoa sadaka, mkono wako wa kushoto usijue mkono wako wa kuume unalofanya. Hata sadaka zako ziwe kwa siri, na Baba yako anayeona kwa siri atakupa zawabu.
Endelea.
Na wakati mnapoomba, msiwe kama wadanganyifu, kwani wanapenda kusimama na kuomba ndani ya masinagogi na njiani, waonekane na watu. Kweli ninawaambia ninyi, wao wamekwisha kupata zawabu yao.
Sababu wanapenda waonekane na watu, wamepata matabishi yao, amnawe chipite vile vile uko nafanya umepata matabishi ya dadi.
Yako.
Nikasema hausomaki Biblia mzuri. Anja soma Mathayo 6 verset 16. Uanje soma hata 13. Kuwaonesha wakati tunapenda tujionyeshe kwa watu na kwa nini tunapenda tujionyeshe kwa watu. Mathayo 5 verset 13.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini kama chumvi imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Nyinyi ni chumvi ya dunia. Chipite kama haukui chumvi na kolea kwa watu, watu watakufa nini?
Atakutupa nje nyaka,
Kisha wanakukanyanga. Yaani fo wanakuta ke niko chumvi. Na chumvi iko na utamu gani? Inakuwa utamu kunini? Koloremi. Na ile chumvi niko butamu koloremi ukitia kuchuma inafanya nini?
inaleta kutu,
Inaleta kutu. Ukitia mkidonda
inaluma sana,
chumvi ya kweli, kumbe nenda mchidonda kinafanya nini?
chinaluma,
Nero kama tuko chumvi, kumbe kwa tunafika kwa chidonda.
kunaluma,
Sasa tunafika mkinywa, sasa tunafika ku machuma, sasa tunafika kusamaki na kauka na inasiha butamu mumboka.
tunakuwa butamu, tunakuwa kutu, samaki na kusema
Samaki sawa na zipasulaka zikwa kwara. Inomba nini?
chumvi zisioze,
Donge tena kama mtu anatutia kwa hivyo kitu tutakutia kwa chumvi usifanye nini?
usioze,
Yaani tuko chumvi. Ndio bana tugutaka bakisha tugutea wanasema ereko loreme ni butamu.
ndio mukido
Koche kwara chetakauka. Mchedonda chenaloma. Kwa chuma kutu inaoza. Donge kumbe vile vinatuonekana. Sio unafika kuchidonda watu chipite chipite chipite. Tuko chumvi.
chumvi.
Shuka pale chini verse 14.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Tena tuko nini?
Nuru.
Endelee.
Muji hauwezi kufichwa kama ukiwa juu ya mlima.
Tena tuko juu ya mlima, tutaonekana tu. Meche yenyewe Mungu anasema tusijionyeshe ili tupigiwe mikono na nani?
Na watu
Na watu. Na tumepata bahati yetu yote pale. Na tuko wadanganyifu, lakini tutaonekana na watu sababu tuko kwa nini?
tumekubaliwa
Tuko kumlima, tumekubaliwa na nani?
na Bwana.
Endelea.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya kitunga,
Kisha wewe unakuwa tale nyutenda jificha chini ya didi. Eske Yesu anapenda tena tusionekane na watu? Endelea.
lakini juu ya kinara,
Anapenda tuende juu ya kinara.
nayo inawaangaza wote walio nyumbani.
Ilifo kapakasi uangazie watu. Kisha unapenda usiangazie tena watu. Yesu chenye nagombana nacho ni cha wapi? Says.
Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, mbele ya watu,
Nuru yenyu angaze mbele ya nini? Kapakasi, mapendo yako na matendo yako, nuru yako ionekane mbele ya nini?
mbele ya watu, waone matendo yenu mazuri.
Endelea. Wae wataiona tena baredi.
Ni watu
Inaomba waone matendo yako kapakasi, ujionyeshe kwa watu. Endelea.
watukuze Baba yenu, Baba yetu aliye mbinguni.
Ili watukuze nani? Wasitukuze ye nani? Ye kapakasi.
Kazi.
Lakini watukuze nani?
Mungu watu,
Wanani? Watu kumbe watukuze nani?
Mungu alifanya
Sababu ya wenye kapakasi alifanya nini? Watu watukuze Mungu nini? Sababu ya chipite vya alifanya nini?
venye alifanya
Donge kumbe nifanye matendo yangu mbele ya nini? Mbele ya watu, watukuze nani?
mbele ya watu, watukuze Mungu.
Lakini nikifanya matendo yangu ni watu wanione kisha wanipigie mikono na sihangaikie nani?
Mungu
Pale njo problem. Ukifanya matendo yako mbele ya watu ili wakutukuze, chipite chipite. Memo roho na uhangaikie Mungu, na Mungu ananashake huko bandiko na profite do dollar. Sasa si watu wako nagombani huko, wengine wanapelekana kupariki yote. Na bana problem ni nini? Ulikuwa unapenda sifa zao tu dollar. Mwira wa Yesu nenye problem ni nini? Ni dolari ni nini? Mkamate vitu bien tuone nuru yenu. Ndio kapakasi tuko na madeni ya kufanya vitu mbele ya watu ili Mungu afanye nini?
atukuzwe
Lakini ukivifanya tena na uko napinga vya Mungu, sababu Mafarisayo wanavifanya lakini hawapendi kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Kwa nafiki. Ndio Mungu Yesu anasema ati msikuwe sawa nafiki ba Farisayo.
Au wanapenda waonekane na watu na wawapigie mikono kisha na habangaikie mapenzi ya nani?
Ya Mungu,
Lakini Mungu yeye, tutafute vyenye Mungu anasema na tuangalie mapenzi ya nani.
ya Mungu.
Acha tusome ingine verse mwa Korinto ya pili. Paulo alisema nini? Wakorinto ya pili sura 8 mstari wa 20, unaweza anja 20. Unaweza soma 21.
21.
Anja hata 20 pour que tusikie mzuri.
2 Corinthiens 8:20 inasema hivi: tukiepusha neno hili ya kwamba mtu asitulaumu sisi katika zawadi hii inayotumikiwa nasi,
Hatutaki mtu atulaumu mazawadi zenye tuko natumikia.
kwa sababu tunatangulia kufikiri maneno yaliyo mema,
Tunatangulia kufikiri maneno yaliyo mema,
si mbele ya Bwana tu,
haiko mbele ya Bwana tu,
lakini vile vile mbele ya watu,
lakini vile vile mbele ya nini?
mbele ya watu tu,
Si mbele ya Bwana tu, na lakini vile vile mbele ya nini?
mbele ya watu
Kapakasi tutakuwa nafaa vitu hautavionyesha watu. Uko na vifanya uonekane na nini?
na watu, mbele ya Mungu,
Na vionekane mbele ya nani? Donc ukivifanya mbele ya watu tu tutasema a. Utaanza kufanya mbele ya Mungu tu tutasema Mungu wapi ndio utakuwa nafanya yake na wewe usifanye mbele ya nini?
mbele ya watu,
Mungu usifanye mbele ya Mungu tu na usifanye mbele ya nini?
mbele ya watu tu,
Tena usifanye mbele ya watu tu, usifanye mbele ya nani?
mbele ya Mungu, viende vimoya
Inaomba vyote vide viende wapi? Njoo wakati tuko hapa tuko na dumu kujionyesha mbele yenu ya kwamba tushakubaliwa na nani?
na Bwana,
Mungu ametukubali na nyinyi tuwajionyeshe ya kwamba tuvae nini, tumekubaliwa na nani?
na Bwana
Na kwa nini tulisema inaomba tujionyeshe? Nilionyesha manabii yote waliendelea kujionyesha mbele ya watu ambao watu wasiwaze kile nabii haiko katikati ya nani?
yenu.
Na Timotheo ya kwanza sura 2 sura 4 ilisema nini mstari wa 15? Turuke pale na tukimbie.
1 Timothée 4:15. Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote,
Inaomba maendeleo ya Chipite na ya Kapakasi yaonekane mbele ya watu ngapi?
watu yote wote moya.
Mbele ya watu ngapi? Yote bila kuacha tamu ngapi? Kusudi gani tujionyeshe mbele ya watu yote? Nini tunatafuta mbele ya watu yote? Tuoneshe watu nini? Sasa tena ilifo tunafikiri ile maneno. Endelee.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Kwa kufanya hivyo utajiokoa na wewe kuna kusikia. Donc tuko na deni ya kujiokoa na kuokoa wewe kuna tusikia. Peple ya Butembo tunaweza kukuta wewe haupendi tukujulishe jinsi tushakubaliwa na nani, lakini sisi tutakuambia tusi Mungu ametutuma tukubaliwe na nani?
Na Bwana,
Na Bwana, na wewe ujue ke tushakubaliwa na nani.
na Bwana.
Alors tukikukuta hautaki tutasema wewe unaweza katala hautaki, sava, lakini tuko na problem yenye Mungu anatuambia tukujulishe jinsi tushakubaliwa na nani. Mwingine mtu alikuwa akibishana na mimi nikamwambia acha tusome ingine verse njoo hii mwa Filipi sura 2. Kwa Filipi sura 2, sura 2 somea mstari wa 3 na wa 4.
Wafilipi 2:3-4. Musitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno,
Kwanza mashindano yenye kama majivuno Mungu anakatala.
lakini kwa unyenyekevu kila mtu ahesabu mwenzake mzuri kuliko yeye mwenyewe,
Ukiona mtu ambaye ni mnyenyekevu, Chipita akikuwa anatangaza ati mimi nishaokoka niko mnyenyekevu. Ifo kumbe mimi naona mwingine mtu kunifanya nini? Mzuri.
Kuliko mimi,
Kapakasha akisema tiko mnyenyekevu, aseme ati mimi napendaka watu, mimi naona keni wazuri kufanya nini? Kunipita. Kapakasi tukimkuta ngali najiona keni wa mzuri kuliko watu wengine, tutasema haujui. Sasa kuonesha kile unapenda wengine kuliko wewe mwenyewe utafanya nini? Kuonesha ile mapendo. Sababu Yesu naye anasema ati penda mwenzako kama wewe unavyojipenda. Inaomba uanze jipenda kisha njupende jirani yako. Sasa Yesu akisema ukishajipenda upende uone mwingine iko mzuri kukufanya nini?
kuliko wewe.
Kukupita kuliko wewe. Sasa soma verse 4. Namna gani tuonesha jinsi tunapenda mtu kuliko sisi? Haiko kumuzia manguo.
Kila mtu katikati yenu asiangalie maneno yake mwenyewe,
Sikuwa naangalia maneno yako mwenyewe.
lakini kila mtu aangalie maneno ya wengine,
Ukuwe naangalia maneno ya banani?
ya wengine.
Fa tuna kontrole maisha na ya watu wengine.
Kuko mtu mmoja tulikuwa naishi naye fasi moja hivi. Banamwambia bwana, lakini kila kitu cha unafaa chikobia. Ah, usikuwa unaangalia maisha yangu, niko vie privée yangu. Ehe. Huyo hajui si pour que oneshe kitu kwa wanyenyekevu, tuseme ku vie privée ya dadi.
Yake.
Kama niko huko na vie privée yako, Mungu ananiambia tuchipite. Kama unajionyesha ke unapenda mwingine kukupita, unamwona mzuri kukupita, uko niingia mu vie privée ya dadi.
Yake.
Uko nenda muulize tu, pourquoi uliiba mbuzi ya watu? Pourquoi unavuta tumbako? Ata maisha yangu, mwili ni yangu, haiko yako. Ah, ambo nipende mwili yako sawa ya nani?
Sawa yangu,
Na ile mwili yako tutiambia mwili yako ile iko sawa ya nani?
sawa yangu
Tena nione keni ya mzuri kuliko ya dadi.
kuliko yangu,
Kama mimi sivuti yake sivutishake yangu sigareti.
siga
Oro yangu kumbe nisiipende, kumbe yako njonye nipende nione yako iko na faida mingi kuliko ya dadi.
kuliko yangu,
Sasa yako nikiweza kuachisha yangu tumbako, sasa yako kumbe bwana niachishe fuade.
ndiyo,
Kama siibake wewe kuachishe kuiba fuade. Kama sisharatekake na sikataza maana sitesa. Na rambo yako iko yabie kuliko ya dadi. Donge nikukataze bwashirati fuakobie fuade.
kuliko yangu fwa
Leo nasikia kama sivalake mini jipe mimi niko fie par exemple. Kumbe mimi nakwambia ati acha mini jipe fuakobie.
mara mbili
Mara katrewe. Sawa, nione mafaida yako huko wa mzuri kunini kuliko mimi.
kuliko mimi.
Pale ndio mimi nakuwa mnyenyekevu. Na unaenda kutanisha mnyenyekevu ambaye kwenda uzia mwingine voiture ya rafu. Ha?
Hapana,
Ni kuangalia maisha yako, nione maneno yako kama nayo iko bien.
ndiyo,
Niingie mu vie privée yako. Wengine ambao pale abikuangalia, uangalie na pastere yako, nitaangalia pastere wa Sebeka, ndio pastere ya wengine. Ba pastere ya Sebeka biko Wazee ba era biko wengine.
ndiyo, wengine
Wazee ba walimu ba maliturujia ba Katoliki biko ai.
namna gani?
Ambao uningia mu vie privée bila bikuangalia utapataka problem. Mwana nipatisha problem na nyinyi ni nani?
Ni Mungu.
Sababu ati nirudia kwanza maverse yenyewe, sababu unaona watu washa sema tunga tunga verse, soma verse 4.
Kila mtu katikati yenu asiangalie maneno yake mwenyewe,
Usiangalie tu maneno yako, usiangalie maneno yako mwenyewe.
lakini kila mtu aangalie maneno ya wengine
Verset qu'il considère aussi ceux des autres. Uangalie na vya wapi?
na vya wengine.
Na tukiona angalia tu maneno yetu, tumesi ibaka nishachia pale. Ah?
Kwamba kuangalia bla bla,
Angalia ba bla bla nabo kama viko kubia wapi?
ndiyo
Angalia na bandabana kama viko. Ambaliko vi private plus kuna jingiza vya kuangalia tu. Mwali niambia tu niangalie vya wengine ni nani?
ni Mungu mwenye alinikubali.
Mwingine alinichekesha akasema timba Biblia hapo sitasakia maneno ya wengine. Soma kwanza verse ya Petro ya kwanza sura 4
Petro wa kwanza 4
mstari wa 15.
mstari wa 15 inasema, maana mtu asiteswe katikati yenu kama muuaji
Kwanza usikuteseke sababu uko muuaji au mwizi ubia mtenda mabaya.
au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu anayejitia katika maneno ya wengine.
Amwiba chibite mko nashikiza maneno. Usiteseke sababu alishikiza maneno ya wengine. Ah, ile maneno ya wengine njoo ya wapi? Yenyewe wanakatala tusingie sababu kwanza Mkristo aingie maneno ya nani? Ya wengine, tena aone wengine viko mzuri kumupita. Sasa tusingie mu ya wengine ya wapi? Lakini wanasema mbunini says.
Says. Lakini mtu akiteswa kwa sababu yeye ni Mkristo asione haya.
Ukiteseka sababu uko Mkristo, Mkristo anaangalia vya wengine.
Ndiyo,
Ah, ukiangalia vya wengine venyewe vihusu nini? Ukristo, tutakwambia uko unatesekea nini?
Kristo bure.
Lakini angalia vya wengine vya vinahusu nini?
Ukristo usione haya,
Usione haya.
lakini atukuze Mungu katika jina hili.
Na ukinitesa sababu nilitaka kuingiza kwa vya Ukristo, sitatukuza Mungu.
Tatukuza
Usikuwa unajiingiza mu vyangu waende. Acha nikuingize mu vya budidi.
vya Ukristo,
Kristo. Mie niko Mkristo na wewe unakuwa didi.
unakuwa Mkristo
Mie kusema niko Mkristo tena kusumbua. Mie kujionesha kuweke uko Mkristo. Mie kukwambia vya Mkristo unanipiga maboxe. Na tukiteseka sababu ya kukua ba chrétien. Oro ba Kristo utatesekea nini kama ukushingiza vya wengine?
ndio itakuletea mashida.
Vitakuletea mashida na maproblem. Ndio mimi nawaambia tusizingize mu vya wengine vinye viangalie nini? Ukristo unaenda kutanisha mtu yuko na kulia parcel yao. Habikuangalie. Unaenda bachokoza parcel yao, unaenda bambie pandalo hapo, ubi unaenda beba vitu hapo, ubi unaenda na sema mimi ndio ndabagawanyia mwendo wenyu. Utegawanya ai baliibana hapana. Habakuibana ndi. Sasa chache na kusumbua ni nini? Balipigana. Kama balipigana pale ndio kuna cha kupima kusema Bakristo hawafaki nini?
Hawapiganaki nini?
Mnapigania nini?
Na bakikupiga ulishingiza maneno ya wengine selo nini? Selo Kristo. Unaenda kutanisha watu basi beba mepanga na wengine biko na mitongere watu wanapigana. Wanagombania wenzake hapo. Kifo unaambia wengine tubadi mwache kutesa wengine. Na ukitesekea pale mbona tesekea nini? Kushingiza maneno ya nani?
Ya vingine
Hapana, tuko kwa kushingiza maneno ya wengine, tunawaelewesha keche anafanya nini?
ni kosa.
Ni kosa. Njoni kuna tabambia tuko na madeni za kujiingiza maneno ya watu wengine na kuelewesha, na tunatesekea mu Kristo. Pima kusoma tena ingine verse grangu ya Mwalawi,
Levitique
Levitique 18 19 verset 17. Levitique 19 verset 17.
19 17 inasema hivi: usichukie ndugu yako moyoni mwako, usichukie ndugu yako muroho yako,
17. Kwanza we Mkristo usifae nini? Mweneni? Aha. Kama unaonesha ke hauchukie ndugu yako utafanya nini?
hakika utahamakia jirani yako.
Inaomba hamakie nani?
Jirani
Kuonesha ke hauchukie ndugu wako, ifo akifazi yako unafanya nini?
unamuhamakia,
Kama haumuhamakie tutasema tunafanya nini?
wala unamchukie,
Aha. Tukikuta kapakasi hakuko unaogopa kuhamakia watu wakishafanya madesordre. Utadi nani nimeshingiza maisha hapo. Ah, haufai nini?
haumpendi, chukia
Unamu rudia kwanza mverse yenyewe. Na watu wiko na retsuro na machuki mareho wao. Hapendake kuhamakia banani?
wajirani wake. Levitique 19:17, usichukie ndugu yako moyoni mwako,
17. Kitu cha kwanza usichukie ndugu yako moyoni mwako, na ili uoneshe ke haumchukii utafanya nini?
hakika utahamakia jirani yako,
Hakika utamuhamakia sababu unafanya nini?
sababu unampenda, haumchukie,
Tena sababu haufai nini? Mimi anachukia jirani yake anaogopaka kufanya nini?
hata muhamakia,
Ata ndipo batanichukie. Hata kama atakuchukia nusha muhamakia inaonyesha ke wewe unampenda haufai nini?
haumchukie.
Endelea.
Wala usichukue zambi kwa ajili yake,
Ukikatala kumhamakia unachukua dhambi kwa ajili ya nani?
kwa ajili yake
Kapakasi tunaogopa dhambi. Tutatosha huko kifo tunaogopa nini?
zambi.
Na kwa kuogopa dhambi tutafanya nini?
Tunahamakia bandugu wa jirani yetu,
Na tusipovahamakia tunakuwa kwa dhambi, inaonyesha ke tunawafanya nini?
tunabachukia,
Tunawachukia. Na kama hatuwachukie tuwafanye nini?
tubahamakie, tunawapenda moyoni mwetu,
Na kama tunawahamakia kisha mtu sio unanja mwambie ati fulani kuna fama dhambi. Ambo ha? Ili kuchuki unamchukia ha? Mimi namchukia wote. Mimi nampenda. Amuli bata kuchukia omwe anichukie mimi nasimuchukie. Omwe anichukie mimi na mimi namfariri.
nami nampenda moyoni mwangu,
Nyaro ba pastori mingi sababu wanaogopa kile risati. Ha? Ile kwa mafundisho mbaya mnakuwa kama mnakwaza watu.
tuko
Amo ni mfariri.
nimuhamakie, simuchukie,
Ili nioneshe kisi sifariri. Tena mimi nioneshe kisi mimi nafariri.
mimi nampenda,
Penda. Na tena niko nafaa vile nisikweko didi.
nisikuwa kuzambi yake.
Kisha kama hatutaki kubahamaki. Yaani hatujui na vyetu kwa nini?
Tuko wako.
Vyenye tu kwako. Ndio kutaisha watu bwa erukasha salawa ya grama problem. Ah. Niliwaambia watu ya Mungu ba mingi waliogopaka kuhamakia watu. Waliogopaka kusema. Mungu akawasimama kwa sababu mko naogopa watu. Pima kutusomea verse moja tusikie Paulo alisema nini. Wagalatia sura 4 mstari wa 16.
Wagalatia 4:16 inasema hivi: basi nimekwisha kuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia ninyi yaliyo kweli. Wagalatia 4:10.
Anasema nimekuwa adui yenu sababu mimi nawaambia nini?
Kweli.
Donc ukishaambia mtu kweli anakuwa nini?
Adui
Sasa Paulo omwambie mtu kweli akuwe adui yako kuliko wewe kuonesha alama ke unamcho.
kia
Ndio aloro sasa tunaogopanaka, tunakatala kuambiana kweli. Inamaanisha kitu tunachukia wale watu. Yaani kama mimi napenda kapakasi, ifo mimi namwambia nini?
kumhamakia keba
Namwamakie. Kuna fahamu mbaya ile haiko bie. Yona watu kwa Yonama wa mkisomo cha Yonama na bubafu wengine wanafundisha fundisha huko bati ya zambi haiko ketu hawaogopaki hapo nini zambi.
zambi,
Nichibwa mnafundisha sababu gani watu wajue kweli na nyinyi mnahamakia mko naogopa didi.
zambi kweli
Mnapenda watu wajue didi? Sababu la kutanisha Yonama kwa nenda kuchisoma. Unaenda fundisha sababu gani? Watu wajue kweli. Unaenda waambilia kweli nini? Atifa wanajua Mungu ndio anasema I don't know uko naogopa didi.
zambi
Swache mami kuhubiri sababu na washirati hawaogopaki. Kandi ati hapana. Ah. Kuna Chagua mazambi mu vingine vya mzuri, mu mazambi mko mabekondo. Itika ke na wewe unapenda kuhubiri sababu unapenda watu wajue didi.
Kweli.
Kandi ati hai yeye hapana. Ah, kwa sasa kuku nini? Mimi nawaambia watu wanapenda kuleta fuyo bora. Kama mtu kuna wafundisha mchisomo wenyu, unauliza pastor wa mchisomo wenyu. Sasa unakia tuhubiri, unatuhubiria kazi yako, unapenda utuhubirie si. Unafundisha, unajifundisha kama mshamba yako. Hapo unakia tufundisha mshamba sababu unapenda watu wajue.
Kweli.
Na kama watu watakuchukia, waambie kweli na jingize mu mavi privé za nani?
Sabo.
Sababu asherati anapofanyaka na wewe.
Hapana,
Wizi anaibaka pamoja na wewe. Pourquoi pastor unasema kuwizi wa mtu mwana kia somea kwako? Pourquoi unasema kwa asherati bwana anafanyaka? Dongo unashingiza kwa maneno yenyewe ikufanya Na mwana kutuma kusema kweli ile.
haikuangalia, ni Mungu
Kisha sasa mtasema na wewe pastor, amchipiti unasema juu ya pastor. Ah, wewe unapenda useme kwa ya Kristo na chipiti aseme kwa yako. Ah? Udongo huko mwasherati tukunyamaze. Meba asherati wa msoma kwa bafadili.
unawamakia.
Ah? Sasa mimi nasema mna wewe ni kufaridi.
Nikwambie kweli.
Kisha Paulo alisema chingine Mgalati chapitre 1 verset 10.
Galate 1 verset 10 inasema,
Nimekuwa adui yenu kwa kuwaambia nini? Kweli. Galati 1:10.
maana sasa ninashawishi watu ama Mungu?
Eske niko nashawishi watu ama Mungu?
Ama ninataka kupendeza watu?
Eske nini napenda njoo kupendeza watu?
Kwa sababu kama ningependeza watu singekuwa mtumwa wa Kristo.
Wewe atapenda kuhubiri kupendeza didi.
Watu
Batakuwa habeka batakuwa batumwa badadi.
wa Kristo
Yesu anajua kisa unaambiaka watu kweli, wanatsatsaka, wanakufanya munani adui.
na
Na utakuwa nimekuwa vraiment adui yenu kuambia nini?
kweli
Kweli. Ni sababu mimi nawapenda, ndashingiza maneno yenu.
yenu na kuwahamakia.
Kia sababu mko majirani yangu. Mwingine mtu aliniambia sasa uko jirani yangu. Si majirani ndio kwa mchisomo wako. Ha. Nitaujua jirani ya mtu kama ni badadi kweli. Ati mjirani njo na mtu eske sasa uko unasema kwa mezo Kalitex. Kalitex ni jirani yako. Ah, wewe njo haujui. Bosa unasema kwa kata naye ni jirani yako ndio wewe njo haujui. Nikamwambia unajua jirani ya mtu kama ni dadi kweli.
Ndiyo.
Kapakasi acha nikuoneshe mjirani mmoja. Mbele tuingie mu mrerende ya somo watu wasikie kwetu kuna tafuta endea. Huko verse mwenyewe nasema juu ya Msamaria mwema. Ule Msamaria mwema alifanya nini? Alifanya kitu chenye kinanishangazaka na mimi nashangalaka. Mfarisayo mmoja akamwambia Yesu, amri ya mkubwa kuliko zingine ni ya wapi? Yesu akamwambia, amri ya mkubwa kuliko zingine ni kupenda Mungu wako kwa moyo wako wote na akili yako yote na nguvu zako zote. Unaweza kamata Luke chapitre 10 tusikie pale jirani yako kama ni nani.
Luke 10,
Verset 25 ushuke pale pole pole.
Luke 10:25. Na tazama, mwanasheria mmoja akasimama akamjaribu akasema, Mwalimu, nitafanya nini nirithi uzima wa milele?
Ati nifanye nini nipate uzima wa milele?
Akamwambia, katika Torati imeandikwa nini?
Yesu akamuuliza ati mbele nikupatie jibu kurithi ufalme wa uzima wa milele. Mtorati yenyewe mnasoma mnasemeka nini?
Unasoma namna gani?
Unasoma kama nini? Namna gani?
Naye alimjibu akasema, upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote,
Ati chenye tunasomaka mtorati, upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili yako yote na kwa akili zako zote, nini na nini. Endelee.
na jirani yako kama wewe mwenyewe.
Ati na chengine upende jirani yako kama nani?
Wewe mwenyewe.
Aha, jirani sasa tutaangalia kama ni wabapi. Na mwali niambia kati ya ha, usikuwa na tukontrole sisi tuko jirani yako, maana sisi tunaweza chukia bawicha sababu haiko badidi.
Haiko wa jirani.
Ati hapana. Bo, mwingine ati mpende ba mchisomo wenyu, amake nikikutanisha mbalabala nimpatie mangume sababu haiko mchisomo wetu. Ati hapana. Haone kama mapendo ya jirani. Jirani na mwenyiko mangolio na wa Amerika nani nani?
Ni jirani,
Na mwenye tuko na hapa Butembo redi didi.
ni jirani.
Nisema yake wewe utapenda tu hapa Butembo, ba Bohera unabachukia. Ba Boheka unabachukia. Ba Butsundo unabachukia sababu ni kala muvili. Bo ba Butsundo bachukia ba nini ba Kato. Soma verset 29.
Venev. Naye akitaka kujiweka akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Anja 28 na 29. 29.
Naye akitaka kujiweka mwenyewe haki alimwambia Yesu, Na jirani yangu ni nani?
Huyu naye alikuwa msikivere saba baba ndiye yuko anambia jirani, si huko jirani yetu. Huyo akamuuliza tiba jirani yetu ni ifo nijue jirani yangu mwenda penda kama mimi.
Nani mwenyewe?
Aendelee.
Yesu akajibu akasema, mtu fulani alishuka toka Yerusalema kwenda Yeriko, akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi, nao waliondosha nguo zake, wakampiga, wakakwenda zao, wakimwacha karibu kufa. Ilitokea kuhani mmoja akashuka njia ile, akamwona, akapita kando nyingine.
Ambo mkoani anakutanisha mtu basha mpiga, hamjue.
Ndiyo,
Leo unatafuta tuoneshe jirani kama ni nani?
ndiyo,
Ni mtu alikutanisha babandi anampiga, hawe amuonaka haumjui.
ndiyo,
Lakini Yesu kunatafuta tuoneshe jirani kama ni nani.
ni nani?
Ambo mkoani akakuya akajipitia kaacha ule mtu mwenyewe hajui akaenda.
Vile tena Mlawi alipofika pahali pale akamtazama, lakini alipita kando nyingine.
Amuna mlawa anakuya anaona mtu yuko pale hamjui, anapita tu haiko jirani yake.
Lakini Msamaria mmoja akisafiri akafika pahali alipokuwa naye, wakati alipomwona akamhurumia, akakwenda karibu naye, akafunga vidonda vyake, akatia mafuta na mvinyo, akampandisha juu ya nyama yake, akamleta hata nyumba ya wageni, akamchunga.
Ambo akafaa nini?
Akampeleka kwake nyumba ya wageni,
Akapeleka munyumba ya bageni. Akafaa nini?
akamchunga, ndiyo, akamsikilia na huruma.
Hamjui, haya muonaka. Kisha Yesu kunataka onesha jirani ya ule mtu mwenyewe haweonaka tena haiko Msamaria, bali mpiga babandi. Endelee.
Hata kesho alipotoka akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba, akasema, umchunge na fedha zote nyingine unazotoa kwa maneno yake, nitakulipia wakati ninaporudi.
Atochunga ule mtu mwenye nyumbako kwenye ule kwenye ile muleta. Mimi niko kusafari. Sasa kuyaka ndari paka rest mimi nashuki bale tamu hii ya nini?
Bure.
Kaneneko na nini? Na franga. Endelee.
Unadhani ni nani wa hawa watatu aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka katika mikono ya wanyang'anyi?
Asante.
Akasema, yule aliyemhurumia. Yesu akamwambia, kwenda zako ukafanye vile.
Unaenda ona kutanisha jirani yake ni mtu mwenye hafaridi.
Mwenye hajui
Kisha unaenda nibuti jirani yangu tunjo mweko yulu kukwetu be mwetu nalalaka naye mkarti. Kila wa mkarti na wa pembeni na mwenye sijui na mwenye si aonaka ni mkumkuta iko na fama zambe ni mfanye nini?
nimuhamakie,
Nikimkuta iko na probleme ni mfanye nini? Nimsaidie. Hapana moya bure. Nifanye nini?
nimsaidie,
Mimi nakuta mtu iko na fama zambi ni mfanye nini?
nimuhamakie,
Ati mimi sikujui vile mimi siko na kuchisoma mwenyewe. Ehe. Uko jirani yangu nikikuta uko na ukia mumchelalo na sikukamata sababu hausomake David.
ndakuokoa,
Niko natafuta bangi kuoe nifanye nini?
nikuokoe, nikuokoe,
Sasa unaangukia mchelalo nikufanye nini? Kisha sasa unataka ungia mchelalo kiani kamata kiani kamata. Bwana sasa unataka jua mbangi.
naomba nikie kukamata.
Aliongea ukamata na tena mbangi. Sasa unataka kufa msida kushingire msha kufungula kwa akili tunapenda kulala na wanaume. Anataka kufa msida twende muhamaki. Kisha utatosesema kwa wewe. Kichwa chako na virganita mbaya. Unatenda momoto wa shetani. Uko pastor, utaniache. Tutakukokota. Tunakutoma kamata chiko tunazianika tunachekata. Anatazianika kata kamba. Utiambo hapana. Siko jirani yangu.
Ndio
Pastor unashingira ndakwambia pastor keba. Unakuwa mwongo pastor keba uko nani?
uko mwongo, mpenda fedha,
Uko natafuta vitu gani? Kisha tunasema hamaki uko nani na wewe usinyese kwa hamaki. Siko nani?
jirani,
Kisha unataka tala ujirani namna gani? Njoo utaenda kutanisha watu ambao usikuwa na taa watu. Ambao tuwafae nini?
tuwatae tuwamakie.
Soma ingine verse mu 1 Timothée. Ilituambia kitu kingine chimoya cheni kinanishangala. Mu Timothée. Hakuna 1 Timothée. Timothée chapitre 1er. Usome tu verset 13.
Timotheo 1:13.
Usikia 13 kama inasema nini?
Ushuhuda huu ni kweli, ni kweli.
Ile ushuhuda ni nini? Endelee.
Kwa sababu hii uwahamakie kwa ukali, wapate kuwa wazima katika imani.
Wahamakie kwa nini?
Kwa ukali,
Sasa kapakasi tukianza hamakia watu kwa nini?
kwa Kwa ukali unafaa dhambi.
Abu Faridi. Soma verse yenyewe tena mzuri. Na nyinyi msome kule mvitabu yenu, sababu sina Biblia mia peke mwibu tena. Unaenda mtu kutu uko kule mtiri, toka chipiti tichi, chipiti tichi, chipiti tichi. Soma na mkitabu wako. Soma hayo.
Tito 3:13. Ushuhuda huu ni kweli,
Vya tunasema kuisari lili.
ni kweli,
Na vya wale babani vya walisema na lili.
ni kweli. Kwa sababu hii
Sababu iko kweli.
uwahamakie kwa ukali wapate kuwa wazima katika imani.
Wahamakie kwa nini?
Kwa ukali wapate kuwa wazima katika imani.
Mtu hata kuwa mzima katika imani tusipofaridi.
Tusipomuhamakia
Kisha ndabana na fade zote unashingiza mvipi vyake tu. Sasa ndahamakia kaleti. Eveshi kwa na problem ambayo unacheza na eveshi usiseme kwa baeveke. Nani wa kuhamakia kwa nini?
kwa ukali,
Chipite nafaa zambi kapaka sio natana kala kwamba usipamakie chipite. Hamakia yeye kwa nini?
kwa ukali akuwe mzima muimani, katika imani
Katika nini? Ili watu wakuwa wazima katika ibada tuwafanye nini?
wahamakiwe kwa ukali yetu.
Kwa nini? Sababu ni bajirani ya dadi. Tena tukikatala kuwahamakia tunabafanya nini?
Tunawachukia, tunawapenda,
Tukibahamakia na wakati tumemaliza kuwahamakia sababu hatuwachukie, tunashitosha kwa nini?
zambi yao
Kisha tena kunyamaza. Mwingine mtu aliniambia siko nasema kwa galeri Calitex. Sima kuna kunyamaza sababu anakujua kama wananijua. Na mimi niko na bahati ya kushoriwa nao ni bajirani.
yangu.
Kisha nisema hamaki.
Kwamba
Wewe utahamakia kabisa haujui. Unakuwa na hamakia chini. Mwache zambi wa malaika. Uliwaambia watu. Utakuwa pia vitu ikawaza. Mambozi. Mazimbuzi. Mwache kukula sombe ya watu sasa unapita mbalabala na maharagi siko nataka koma. Eske ndio yetu tena bi.
hapana, watu jirani zetu zetu
Tuambie nani? Jirani za nani? Na kitu chechi cha watu wanapotea. Hawajui yetu kunafanya yetu tutaendelea kufanya. Tutaendelea kufanya kitu kimoja ndugu zangu. Tueleweshe watu wenye luku. Donge mzue watu ni wakuambiliwa. Na niliwaambia wale watu watatafutaka wokovu. Wataliaka. Bati ningeliokokaka Chipite haukuniambiaka sababu gani?
gani
Kisha Mungu anena niuliza Chipite mtu alikuwa jirani yako ulimchukiaka. Si huyu naye alikatalaka kutumika kwa jirani yake. Mlawi alipita, kuhani alipita, lakini Msamaria akakiona mtu ashateseka akamlipia na nyumba. Anaona kipi kuna mtu alitesekea nini?
bora,
Hamjui, haya muonaka.
akamsikilia huruma
Akamsikilia huruma. Na sisi tusikilie watu didi.
tu, huruma
Kisha Mungu alisema kitu mmezali, ati unajua mtu kiko anatenda chinjiwa bure. Anatenda momoto bure sababu akutokujua, anapotea sababu ya zambi. Fanya nini? Msaidie asifanye nini?
asianguke mzambi, mzuize
Mzuize. Na watu ambusia tuteki kutuzuiza. Tutawazuiza. Tutawasaidia msikufe. Si Msamaria mwema alitosha watu wasifanye nini?
asikufe.
Mtu asikufe. Ilikuwa Mezali 24 combien? 24 au 12. Mezali 24 12. Kesho ku Radio Liberté tutaonesha mwenye na mtu akikufa kwenye huko na hakumfundishaka probleme gisi kwa kuwe. Mezali 24 11 soma hayo.
Ponyesha wale wanaochukuliwa ili wauawe,
Ubaponyeshe wewe kunatenda wawa.
nao walio tayari kuuawa uangalia kuwazuiza
Ukiona mtu yuko tayari kuuawa, angalia kama mtamzuiza. Unakutanisha mango ende inatawa mtoto wa.
mtu
Angalia kama unaweza mzuiza.
ai
Unakutanisha washerati unatawa musika wa watu musida. Angalia kama utamzuiza asikufake musida, ai washerati usimfikeko. Unanisikia? Kisha unakatala kumzuia na Mungu ashakupatia njia ya kufadidi.
ya kumzuiza Yesu.
Unataka potee pourquoi? Soma na verset 12.
Kama ukisema, tazama sisi hatukujua neno hili,
Unasema mimi sijui.
yeye anayepima mioyo hatafahamu, na yeye anayechunga nafsi yako hatajua, naye hatalipiza kila mtu kwa kadiri ya kazi yake.
Mungu si atakuulizaka. Soma na Psalm 82. Mungu atakuulizaka. Acha tuendelee mbele, acha pale kwanza hili. Inatuonyesha kitu tuko na deni tufundishe watu. Na tukikatala kuwafundisha tutauliziwaka na nani?
Na Mungu
Mungu atakuuliza kati Chipite. Pourquoi watu hawakubafaka nini?
hakuwahubiriaka nini?
Ulinyamaziaka, uliwazako tumwata wahubiri, damu yako iko juu ya dadi.
Ni nani juu yako?
Oro wale watu watashitukanaka.
Mungu atituwahubiri wajue nabii alikuwa katikati ya nani?
Katikati yao.
Na ule mtu akikufa wezamu na hakumponyesha, damu yake iko juu ya kichwa cha nani?
Chako.
Siku moja mu Matendo ya Mitume watu waliponaka. Some Matendo ya Mitume chapitre 12. Niboneshe kwetu tuko na probleme ya mkubwa sana. Busiku Petro akakimbia. Chapitre 12 verset ya kwanza na ya pili tafika kuine.
Katika siku zile Mfalme Herode alinyosha mikono yake kutenda mabaya watu wengine wa kanisa. Akaua Yakobo ndugu ya Yohane kwa upanga.
Anaoa mtu wa Mungu. Endelee.
Na kwa sababu aliona ya kama neno hili lilipendeza Wayuda, akaendelea kukamata Petro vile vile. Zilikuwa siku za mikati pasipo chacho. Na mikono ya askari wane wane wamulinde, akataka nyuma ya Pasaka kumtoa mbele ya watu.
Wakachunga Petro na atakufa nyuma ya nini? Ya Pasaka. Verse 5.
Basi Petro alilindwa katika kifungo, lakini kanisa walimwombea kwa Mungu pasipo kuchoka.
Petro anafungwa, anachungwa na basolda ngapi? Waliandika wane wane.
Wane wane,
4 soldats. 4 4. Donc balikuwa ngapi? Kama witi. Beko nachunga mtu ngapi?
moya.
Kisha Petro malaika akakia mfungula. Soma verse 8.
Verse 8. Kisha malaika alimwambia, ujivike na vaa viatu vyako. Akafanya hivi, akamwambia, vaa nguo zako unifuate.
9.
Naye alitoka akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika, lakini alizani ya kama anaona maono.
10.
Na wakati walipopita mlinzi wa kwanza na wa pili, wakafikia mlango wa chuma wa kuingilia mjini, akawafungukia peke yake. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara moja malaika alimwacha. Naye Petro wakati alipofahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amekwisha kutuma malaika yake kuniokoa toka mkono wa Herode na katika yote taifa la Wayuda waliotazamia.
Petro akajikuta amefanya nini?
Amefunguliwa.
Soma mstari wa 18.
18.
Kama kapakasi Mungu anakuambia tuchunge moto, usikie wenyewe vinafanyika kwa yeye alichunga mtu ndio mtu anapotea. Ku 18.
Hata mchana ulipokuja, askari wakafadhaika sana kwa kujua imekuwa namna gani na Petro.
Wakakosa kama Petro alikosekana namna gani?
Na
Basoda biko na bauliza Petro ashafanya nini?
ashakosekana.
Endelee.
Na wakati Herode alipotafuta pasipo kumwona, akauliza walinzi
Sasa Herode aliwakosa kauliza dadi.
wa gardien,
Ati mtu wenyu mwende aliwaambia mchunge.
iko wapi?
Yaani nasie Mungu mtu akiona mtu amepotea anaenda mumoto anamtafuta sasa. Mtu ameenda mumoto hafai nini?
Haukumzuiza,
Haukumzuiza chipite. Bo mimi naacha ule nimemkosa. Niko namtafuta mbinguni anafanya nini?
anapotea
Kisha amenenda mkuta mlini.
mumoto.
Mimi nenda uliza chipite ulimuonaka?
Ndiyo,
Nilikutiliaga mkono wako.
ndiyo. Akaamuru wauawe,
Pale pale mnafanya nini?
munakufa,
Donge chipite. Balikwambia mponeshe mtu, unakatala unaacha anaenda mumoto anapotea. Na utaamuriwa ufaridi.
uwawe sawa yeye,
Upotee na wewe sawa dadi. Mbele tukikuta watu mko na message ya wokovu, hamkufie watu nini?
huruma,
Wataamuru Mungu atinanye mfaridi.
muwawe
Kesho ndawapatia kama apele muweze kuita Mungu akipenda. Yaani tuko kwa dossier. Kama haufundishe watu kapakasi, nafsi za watu ziko juu ya dadi.
juu ya kichwa changu,
Kesho tutasomana mwingine mtu aliponyeshaka watu. Wabandi wa Mungu alisema ati wapate nini? Akawaponyesha. Mungu akati wewe utakufa mnafasi yako. Mungu yeye mwenyewe. Ezekiel 18. Wale wakamata wafaridi na walifanya nini?
wauawe, wakauawa.
Kisha unanyamaza kwa sababu unaogopa mtu. Hawatakurubia kanasha faridi.
Dasha.
Kapakasi tunyamaze. Ezekiel tukamate Ezekiel 3 mara moja iko natusaidia mbio mbio.
Kisha unakatala kuhubiri uko naogopa watu ambao ni patro fulani tapataka frappe na ubishitishaka mie vo watu wakuchukia nushafa nini?
Noshawaambia
Ezekiel 3 verset 18.
3 verset 18. Kama nikimwambia mwovu hakika utakufa.
Ungeanza hata ku verset 16.
16. Na ilikuwa kwa mwisho wa siku 7 neno la Mungu lilikuja kwangu likisema, mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli.
Tumeona walinzi wewe walichunga nani? Petro wakishampoteza wanauliza wale watu ambao nyie leo ndio mnadai.
Ndiyo.
Endelee.
Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu,
Na wewe mimi nakuambia usikie maneno yangu, nimekufanya muzamu mlinzi.
uwape maonyo yanayotoka kwangu
Uwaonye, muzamu wako ni kuonya wa nini?
watu.
Endelee.
Kama nikimwambia mwovu hakika utakufa, nawe humupi maonyo, wala husemi kwa kuonya mwovu kuacha njia yake ya uovu, kwa kuponyesha uzima
Haushuki sasa huko namwambia kunacha haponyeshe unini?
wake, yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitataka mkononi mwako.
Sawa, akufe sasa. Chipite ndakuuliza nti patro fulani alikufa hapa Butembo haukumwambiaka. Pastor fulani aliyepotezaka watu walifaka nini?
Haukumwambiaka.
Ulionaka?
Ndiyo.
Ulipitaka pembeni sawa nani? Sawa Farisayo na badidi na Mulawi.
Na Mulawi
Ulikuwa kama Msamaria mwema?
hapana.
Ulishinyamaziaka sababu gani? Ulinyamazaka purko uliogopa baba pastor purko? Tutaona sasa. Endelee. Damu yao tutatafuta kwako, ni mtachinjiwa. Nimewakosa watu wenyewe hawaponi.
19.
19.
Lakini kama ukionya mwovu naye hageuke toka uovu wake, wala toka njia yake ya uovu, atakufa katika uovu wake, lakini umeponyesha nafsi yako.
Nero nakatala kuambia na mwenye nini?
Na muovu
Na mu. Sitapata problem. Ambo muonya yanakatalia mwanzo.
anakatalia,
Mimi umefanya nini?
no, umemponyesha nafsi yako,
Wewe umepona na kama ni vile nafsi yako utapoteaka, nao watakwambia kule mwachaka. Na wewe unaenda moto. Mzamu mwana poteza mtu naye anafaridi.
anauawaka
Na wao wanapotea sawa dadi.
sawa ule mtu
Petro angelikufa ndio. Balikuwa nasema kumbe Petro afanye nini?
akufe,
Na kwa sababu nyewe mmemponyesha, nyewe ndio mnafanya nini?
unakufa
Unaacha mtu anaenda momoto na wewe unaenda nini?
moto.
Kisha nijiache kwa zambi ya leo.
Tuko balinzi,
Kisha babako anatomboka, mamako anatomboka, chanda yako chanatomboka, bibi yako anatomboka. Oro naye kumbe anakia kusaidia kukazi. Baba naye kusaidia kuponyesha watu. Sasa unaenda kuta baba naye ni mtu yako, mama ni mlevi, rafiki yako ni mwasherati. Acha kwenda hubiri watu. Sasa ha.
sipendi.
Uko unaelewa vile tu kwako. Si unataka kwa damu ya watu.
Ndiyo.
Shuka tai chini pale pole pole. Tuambie population ke sie tuko kodeni ya kuambia. Mkatale mwitiki. Si hatutaki mtu, hatutaki kama ndana moto alikuangalia. Habiniangalia mimi Mungu atimidadi angalia.
20. Tena wakati mwenye haki anapogeuka toka haki yake na anafanya uovu, na ninatia jiwe la kukwaza mbele yake, atakufa. Kwa sababu wewe hukumupa maonyo, atakufa katika dhambi yake, wala matendo yake ya haki aliyoyafanya hayatakumbukwa.
Amuchipite. Pastor kata yanafaa uasherati haumwambii. Kindabana anafaa zambi haumwambii. Chirindere anauzisha pombe kwake haufaridi.
Haumwambie,
Kisha wanakia kuuliza pole pole, Chipite haukufaka nini?
haukuambiaka haba,
Otini baba tanichukia hauwapendi. Uwafae nini?
uwaambie
Unajua moto kwe. Endelee. Ambutapigi wako unasuhusa damu pale unapata risasi limwali ya mkichwa, ubie mchifua, ubisha kuna nini?
inaisha.
Anetero na simupanye nini? Na simupendi. Endelee.
Lakini damu yake nitataka mkononi mwako.
Nere kukuwa na probleme na Chirindera sasa namwambia kupombe. Ubie mnakuwa na probleme na katre. Sio maana kuwa na probleme na katre na Kalitex kuliko kuwa probleme na nani?
Na Mungu.
Mwali umbaka Kalitex, aliumbaka na makisu, aliumbaka na oro, kisha iko na gramu bebo ya moto ya kubebula. Tutogopa moto ubia tutogopa ndabana.
Tutaogopa Mungu,
Tutogopa Mungu ubia tutogopa Kalitex.
tutaogopa Mungu,
Tutogopa watu wakisema hapana tunakata mahubiri tutakata vipindi yenyu. Tuogope kukata vipindi ubia tuogope Mungu.
tutaogopa Mungu.
Soma 28 ami.
Hata hivi kama ukionya mwenye haki, hata mwenye haki asikose, wala hatakosa, hakika ataishi, kwa sababu amepokea maonyo, nawe umeponyesha nafsi yako.
Pale unakuwa tumeponyesha nini?
Nafsi yako.
Tufungie mu verse moja. Ima verse zinanishangazaka kapakasi. Mu Jeremi.
Trebutamu
Jeremi wanamtuma.
Amwende fadi Jeremie chapitre 1 verset 17 mpaka 19 na tunafungia pale.
Yeremia 1:17 à 19. Nawe funga viuno vyako, uondoke, uwaambie maneno yote niliyokuagiza, usifadhaike kwa ajili yao,
Jeremie, funga viuno vyako uondoke, uende baambia, usifadhaike hata kama watatombokea, enda
nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
utapata probleme mbele yao, sababu watafikaka mbele yangu wanasema si unje mlikuwa naacha mnapotea. Endelea kuwa matungula.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wakubwa wake, juu ya makuhani yake na juu ya watu wa nchi hii.
Aha. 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 Aha.
Nao watapigana nawe, watakupiga,
Ujue ke Jeremia watakufa nini? Endelea.
lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, anasema Bwana, ili nikuokoe.
Aha. Mtu mwenye mkikuta bapasteri banabaogopa ni parce que habajui kisi biko ko dossier. Kesho tuko na nye ku Liberté na 19h40 tutawapatia kama muda wa kuita, na Mungu aweze kuwabariki. Hapa ni JOSEPH KIPITE wa Pèlerins Sans Frontières, na nawaza mtaendelea kujitayarisha. Kesho tuonane na nyinyi na muendelee kutufata ku Radio Liberté, kumwenye anapenda kutusikiliza, sababu si hatutaogopaka mtu. Tukiogopa watu lubanza lunatukuwako. Basi Mungu aweze kuwabariki. Tulikuwa hapa ni JOSEPH KIPITE wa Pèlerins Sans Frontières.
Na Kapakasi Kyavakula Jonas Pèlerin.
Njoo hivi kesho ku Liberté na 19h40 tutakuwa pale samedi na dimanche ku Liberté na 19h40 tutakuwa pale na nyinyi tena na lundi hapa ku 20h30 na programu yetu ya ku Radio Espoir tulikuwa naonekana kama tutakuwa pale, wanasema watatuambia programu yao. Na tusikose tena kuwaambia kwamba kesho ku Radio Wakulima tutaanza pale kipindi ya madeba a partir ya 8h30 tutakuwa pale ku Radio Wakulima mpaka nawaza 11h. Mungu aweze kuwabariki na mlale salama, na tunajua mtaendelea kutufata na kusikiliza maemisho zetu Mungu akipenda. Na jeudi tuko ku Radio Setrobo na 20h juste na débat tutaendelea nayo pale.